Ama kweli Mungu mkubwa.
Thank goodness, by using the new combination therapy, James is getting better.
Kwa kutumia dawa mseto ya malaria, James hali yake inaendelea vizuri.
By using this new malaria treatment, if malaria is recognized early enough, it will be treated very simply.
Kwa dawa hii mpya, kama malaria itagunduliwa mapema, basi itatibika kiurahisi kabisa.
Now let's get some more information on this new malaria treatment.
Sasa ngoja tupate maelezo kuhusu dawa hii mpya ya kutibu malaria.
Kwa sababu ya kuongezeka kwa usugu wa vimelea vya malaria kwa dawa zilizopo, imeonekana kuwa ni vizuri kutumia dawa mseto ya malaria.
Due to increased parasite resistance to existing monotherapies, it has been decided now to use combination therapy.
Dawa mseto ya malaria ni mchanganyiko wa dawa zaidi
Combination therapy refers to the use of two or more anti-malaria drugs with independent mode of action and different biochemical targets in the parasite.
tofauti zenye kazi tofauti katika kushambulia vimelea vya malaria.
The aim of combination therapy is to improve treatment efficacy and to delay the development of drug resistance.
Madhumuni ya kutumia dawa mseto ya malaria ni kuongeza ufanisi na ubora wa dawa, pia kuondokana na uwezekano wa usugu wa vimelea vya malaria kwa dawa.
So from now on, whenever you go to any center that provides health services, combination therapy will be the correct treatment for uncomplicated malaria.
Kwa hiyo, kuanzia kituo chochote cha kutoa huduma za afya, dawa mseto ya malaria ndiyo itakuwa dawa sahihi ya malaria isiyo kali.
Taishinda malaria.
Kwa hiyo basi sote tumetambua kuwa dawa mseto ya malaria ni tiba mpya ya malaria inapatikana katika vituo vyote vya kutoa huduma ya afya nzima.
So we now all know that the new combination therapy is a new malaria drug for treating malaria and will now be found in all centers that provide health services around the country.
Sasa ngoja tuburudike kwa muziki.
Well, now for some entertainment from the band most of you know.
Hili kundi la muziki ambalo wengi wenu mnalifahamu lina ujumbe muhimu wa kutueleza.
They have an important message for us all.
Dawa mseto ya malaria, dawa mseto ya malaria, dawa mseto ya malaria, dawa mseto ya malaria, ni dawa mseto ya malaria mpya na ni salama. Dawa mpya ya mseto inatumika kwa jamii nzima kwa ujumla, la muhimu ni kuzingatia dozi, bila hivyo ndugu huwezi kupona. Dawa mpya ya mseto inatumika kwa jamii nzima kwa ujumla, la muhimu ni kuzingatia dozi, bila hivyo ndugu huwezi kupona. Dawa mseto ya malaria inapatikana nchini kote kwenye vituo vya kutoa huduma za afya. Ni dawa mseto ya malaria na ni salama. Kina mama wajawazito wapatiwe ushauri wa daktari kabla ya kuanza kuitumia.
Wimbo mzuri kabisa.
Ah, that was a nice song. Now, with all the information out there on malaria and its symptoms, we all know that now, there are still some people that feel that when their child or themselves get sick, it's something to do with witchcraft.
Sasa pamoja na taarifa zote tumepata kuhusu malaria na dalili zake, bado baadhi ya watu hudhani kuwa mtoto wake au yeye anapokuwa anaumwa basi kuna kuwepo na mkono wa mtu.
Haya, huyu mtoto vipi?
Ana kijihoma ndo nimempa Panadol hivyo kapumzika.
Haiwezekani. Juzi mtoto alikuwa anaharisha. Jana mtoto ametapika. Leo ana homa. Haiwezekani. Huyu mtoto amelogwa huyu. Na mchawi tunaye hapa hapa.
Mchawi tunaye hapa hapa nani?
Ndiyo. Kingenke.
Ah, vibaya mme wangu, mnamsingizia.
Namsingizia. Wewe mwone macho yake yalivyokuwa mekundu. Hapo yuko. Nyoka mkubwa yule.
Mimi sidhani kabisa.
Shauri yako. Mtoto wa Kilunde yuko wapi? Mtoto wa Sikafunje yuko wapi? Mtoto wa Kilamba yuko wapi? Mtoto wa Kigazi yuko wapi? Wote kawatafuna. Na sasa anataka kumtafuna mtoto wangu. Subutu. Hawezi. Ngoja nimwaishe kwanza kwa fundi. Mweke mgongoni. Amka mwanangu.
Lakini mimi yule mama ninavyomjua na ukarimu wake wote yule, jamani, kumbe mwanga yule.
Hakuna, unamjua vipi? Wewe unamjua kuliko mimi? Wewe unamjua kuliko mimi?
Utakuniondolea mwanangu hivi hivi.
Mbaya sana yule.
Mwaishe basi mme wangu.
Ndo zira ili mkubwa hapa kijijini huyu.
Mimi nakuja sasa hivi. Mimi sasa hivi nakuja huko.
Ukiona nachelewa uje kwa fundi.
Sasa hivi mimi nakuja. Why?
Mtu mbaya sana huyu. Atatumalizia kijiji. Ala. Bwana Nyambasi huyu. Hivi huyu ajui kama yule ni mchawi? Kaa hapo. Shuka. Kaa. Kaa hapa. Bwana Nyambasi. Bwana Nyambasi. Nakuomba kidogo.
Bwana, kwanza mtoto unampeleka wapi?
Mtoto karogwa bwana, nampeleka kwa fundi Shomvi.
Fundi Shomvi? Kwa nini hospitali zimefungwa?
Karogwa, tena karogwa na huyu jamaa, huyu bibi uliye naye wewe. Huyu Kingeke. Wewe hujui kama ni mchawi huyu?
Kingeke? Kingeke?
Kamaliza watu wengi sana hapa kijijini.
Haingii akilini.
Huyu si wa kwanza kusema mimi mchawi. Ngoja leo niwaonyeshe.
Nakwambia hivi, huyu ndiye Israeli mkuu katika kijiji chetu. Na wewe bado uko naye. Ah, unaona hata mtoto kamchukua. Unaona? Unaona mtoto wangu kamchukua.
Kamchukua kweli?
Unaona sasa? Ama zake ama zangu.
Kuna nini tena mme wangu jamani eh?
Ama zake ama zangu.
Kwani kimetokea nini? Eh? Hebu niambie basi mwenzi. Imekuwaje tena mme wangu? Kwani mtoto akafanya nini tena huko jamani? Hebu niambie. Imekuwaje jamani?
Hayupo.
Imekuwaje kwani mme wangu? Hebu niambie.
Nakwambia mimi nikimkamata King'eng'e nitamkada.
Imekuwaje?
Mimi nakwambia nitamuua. Mimi nakwambia mke wangu ujiandae kunikalia eda.
Kafanya nini?
Mimi nakwambia nikimkamata nitamuua. Mimi nitamwaga damu.
Habari za hapa?
Niambie basi kuna nini?
Kaiba mtoto wangu mimi. Ndio King'eng'e.
Wenyewe wenyewe wenyewe. Hamnielewi? King'eng'e anasema vipi? Mtamkuta hospitali.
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 Yaani hawa watu ni wajabu sana. Mtoto ana malaria unampeleka kwa mganga wa kienyeji.
Nashangaa eti mchawi wenyewe ni mimi. Hey!
Nini?
Angalia vumbi linalokuja hilo.
Taratibu jamani.
Mwanga mkubwa wewe.
Una nini?
Sema! Wewe ndio unataka kumla mwanangu. Sema!
Mchawi mkubwa.
Israeli mkubwa.
Hivi nyinyi watu mnataka kumwadhibu mtu anayetenda wema?
Mwanga huyu.
Huyu mama anadai nyinyi mnadai kwamba yeye ni mchawi.
Uongo.
Sasa ametaka kuwathibitishia kuwa yeye si mchawi kwa vitendo. Mchawi ni nani?
Mchawi ni mbu wa malaria akishirikiana kwa karibu sana na wazazi wasiojua dalili za mwanzo za malaria kama nyie.
Ni kweli kabisa. Mtoto anapokuwa na homa, uchovu, kutapika na kuharisha, hizo ni dalili za mwanzo za malaria. Haraka mwaishe mtoto hospitali. Kwa hiyo mtoto nimempatia dawa na atapona, ila muhakikishe anamaliza dozi yote. Sawa?
Sawa sawa.
Waelezee pia kuhusu tiba mpya ya malaria.
Oh, sawa sawa kabisa. Ni kweli. Sasa hivi tuna tiba mpya ya malaria inaitwa dawa mseto ya malaria. Ni dawa nzuri na salama kabisa ambayo kwa sasa inapatikana katika vituo vyote vya afya nchini kote.
Taishinda malaria.
Baadhi yenu
Some of you who are watching now may think these things don't happen. But listen to this man.
Matatizo niliyopata mimi kutokana na ugonjwa wa malaria.
There was a day my child had fever. It was quite high fever. I was away. So at home, they didn't know that it was malaria. They thought the child has been bewitched. So they took the child to a witch doctor. They spent 2 days there. But the fever kept getting higher and higher to the point that the child started convulsing. They thought someone had thrown a bad spirit to the child. When I came back home, I was told of the problem and I went to see them. The witch doctor told me that the child had been bewitched. But because the condition of the child was still very bad, I decided to take him back home. Luckily, my brother from the city came and asked us to take the child to hospital. So I took the child to hospital. There, he was checked and hospitalized. So later, doctors told me the problem was complicated malaria. People at home still believed the child was bewitched. A neighbor was picked as a culprit, where in fact it was malaria. But I didn't know this until after I went to hospital.
Sababu hiyo niligundua baada ya kufika hospitali.